Kamishna wa gatuzi la Isiolo Geoffrey Omoding amesema hatarudi nyuma katika kukabiliana na cartels ambao wanahangaisha wakazi wa jimbo hili.
Because we want to have a better country, accountable society, accountability, transparency, we fight against corruption. Kama sasa Isiolo hapa tuko na a lot of corruption na cartels, and kuna emergency ya hizi criminal gangs. Lazima tumalize hiyo. Wale watu katika is it mashambani ama wapi hapa? Sio mashambani. Hapa kwa wanja hapa inaitwa nini? Wale criminals wanafukuza wenye mashamba na wanaje Mwangaza. Kiwanjani pande ya Checheles. So na sisi tunasema tumeongea na governor, we want to form a commission sort of ambayo ina involve DCI office, hata nyinyi mtakuwa ndani, I hope mtakuwa ndani katika hiyo task force, ofisi ya National Land Commission, county government, survey, land and my office. Ndio tuketi kama mtu alipatiwa shamba hii, the place tuko nayo, wewe toa documents zako na mwingine pia atoe documents zake, kwa sababu unaona wale wako kwa ofisi wanatengeneza documents, wakishatengeneza documents wanafukuza wenye walikuwa naishi hapo miaka ile ya zamani. Mtu ameishi miaka 30 ni kwa sababu hana document, na yule mtu amepata ambaye ako kwa ofisi amepata document, anafukuza, anaenda kotini, koti inampatia yule mtu ambaye ako na nguvu. So tunataka tutafute haki na ukweli, justice. Hiyo ndio mambo ambayo tunataka tutaendelea. So that we want to fight, and I cannot fight alone. Kama county commissioner, fight corruption, these cartels. Wengine wanakutisha, lakini wakitisha inalipuka pale. Kama wale wanasiasa wenu, wengine labda wanatisha watu. Sasa wakitisha basi mimi nitapambana na wale macartels. Mimi siogopi cartels. Siogopi kwa sababu wewe ukiwa county commissioner ukiogopa, si hiyo county imelala. Ukitishwa, ama ukitishwa na mwanasiasa, umetishwa na nani? Sisi hata watu wameenda hata huko parliament wanatu attack huko parliament. Lakini sisi tunakaa tu. Kwa sababu hakuna kitu ya mtu tumekula. Sisi tunapigania haki ya wale wanyonge. Na hiyo haki ndio the press you are doing, the activists ambayo unasema ni activists, you are playing your critical role kuboresha nchi, kurekebisha.
Omoding aidha amesema upo mpango unaowekwa na serikali utahakikisha wakazi wa gatuzi hili wanapata usalama siku zao zote.
Wale wanasema ati cattle rustlers sijui nini, wakipatikana huko misituni washughulikiwe pale, washughulikiwe. 4 years ago when we came, tulikuwa tunapoteza around 25 people per average, almost per week, 25 people per week, sometimes per day. Lakini saa hii tumeshukuru, imerudi chini. Next week I think tutakuwa na CS Murkomen and tunasukuma mambo ya drones, so tupate drones ndio wakiiba tuna fly those drones, na tumeambia yeye tukinunua drones sio ile ya watu ya corruption. Drone nyingine ikienda inafika hapa tu inaanguka, hata haiendi hata kilomita ama 500 meters. Itoe drone moja mzuri ambaye inaweza kaa hata kama ni 6 hours, hata usiku, even 24 hours, hata usiku it has the night vision. Watafute wale watu wakiiba drone, tunarusha huko, wanafuata hiyo jamaa wale jangili, tunaongojea mahali. Tukiona shetani imeingia kwa roho yetu siku hiyo, tunawamalizia hapo yote. Tukiamua sasa hii tushike tupeleke kotini, tunapeleka wapi? Kotini.
So our focus ni hiyo. So we will finish hii nonsense ya raiding, hii cattle raid, livestock theft, hiyo tutamaliza hiyo ushenzi. Na we have a master plan. Sasa Meru tumemaliza mambo ya Meru, tumetengeneza. Isiolo kidogo tunataka sasa Oldonyiro na Samburu East. Our focus sasa itakuwa Samburu East. Tukitengeneza Samburu East, basi watu wa Isiolo sasa tutakaa tu mzuri sasa. Hata nikienda transfer mimi najua saa hii nimetengeneza maneno. Iko mambo tumetengeneza. Hata nikienda kesho, Isiolo haitarudi vile ilikuwa.
Alisema haya alipokuwa akihutubu katika warsha iliyoandaliwa na muungano wa waandishi wanahabari kaunti ya Isiolo, ambapo wanahabari walijumuika na viongozi wa kisiasa, mashirika ya jamii, watu wanaoishi na ulemavu na wanaharakati kuchanganua kuhusu akili mnemba, yaani AI, kwenye warsha iliyofadhiliwa na Kenya Correspondent Association KCA.
Kwa upande wangu na upande wa serikali tutahakikisha ya kwamba huru na usalama ya wahudumu na wafanyikazi ya press inadumishwa. Will provide your security, make sure that you are secure na hakuna mtu atawatisha. Hata tunaongea na watu ya press na watu ya security kama ni police ya kwamba press is the mouthpiece of society. Press is the mouthpiece of this county. Hata wao. Kwa hivyo mtu ya press asiguswe, kwa sababu sasa ukigusa your mouthpiece, si sasa utakuwa kwa giza. Kwa hivyo nyinyi wakati mko hapa mjue ya kwamba tunatambua kazi yenu na tutahakikisha kwamba ile freedom ya press itadumishwa katika Isiolo. Na mimi naamini ya kwamba hata Kenya mzima that's the position.
Nikiripotia Kamachu TV, niite ripota 001 Wajumbe Kamachu.